Wangu, si ndio? Heri urudi nikikuona kuliko kurudi kwa sanduku ama kama mguu imevunjika. Yaani mi nimepeana mtoto wangu mahali anarudi meno haziko kwa mdomo. Mwingine anarudi mkono imelemaa hivi, mwingine anarudi macho sijui ilienda wapi, tunatafuta macho ya kondoo sasa tuweke hapo. Yes, learn to love yourself. First of all, ukijipenda we mwenyewe, then everything else ita fall in place. So you'll never settle for less or for some bullshit things. Unaona huku nje. Unajua wasichana wengi sana wanapendanga kukaa kwa hizo.
Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Kuna huyo mtu ameandika wachana Baba Talisha, mimi ndo loya wake na wewe hatukujui. Tunaomba uondoke hapa. Mimi ndo naruhusiwa kumsema vizuri au vibaya kwa sababu mimi ndo loya wake. Sasa basi, majirani, rais wetu kipenzi, rais wetu wa karibu, kipenzi cha wengi, aitwaye Baba Talisha aka rais wetu wa mazishi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mke au mwanaume unajiita user. Maana yake user, yani wewe ni utatumika mpaka ulimwengu wote. Unajua unachojinenea kwenye maisha yako ndicho utakachopewa. He, unajiitaje user? Maana yake utatombwa kama kuku. Watakutomba wakuache, wewe si ni user? He, watakuused. Yeah. Hey, nakwambia bure. Watakutumia, tafuta jiite jina ulitambulike. Unakuja kuniambia nina bona sijaanza. Au wewe ni Semenya? Wewe ni Semenya? Tafuta jina ujiite. Hata mali safi tunamjia anaitwa nini ni Aprof Wele, sio Aprof Wele, lakini tunamjina kwa jina la mali safi. Wewe je? Waalaikum salam warahmatullah, vipi hali? Haki huyu kijana wetu, sina ubaya, ni Mosa Liva amekwambia read with me. Tapuru majirani, tapuru basi, tapuru tapuru. Woto woto tupe ngoma kidogo tu, tuingie kwenye mood. Woto woto tuingize kwenye mood kidogo, tuletee Zuchu ndani ya nyumba. Woto woto tuletee Zuchu na Diamond ndani ya nyumba. Habari zenu, habari zenu, habari zenu. Mungu awabariki sana. Karibuni, karibuni, karibuni sana sana sana. Mambo ni mengi, masando machache. Unaambiwa aliyekufa Mungu amemchukua mapema. Mungu atujalie mwisho mwema na atupe umri mrefu. Makofi kwake Mungu. Kama unaamini Mungu amekulinda na amekupa afya njema, jirani, mwambie Mungu asante. Usiwe mchoyo wa fadhila. Kuna wengi walitamani kuwepo lakini hawapo. Mwambie Mungu asante. Kama unaamini Mungu bado anakulinda wewe na watoto wako na familia yako, usikose kumpigia Mungu makofi na kumwambia Mungu asante. Kama unaamini kwamba Mungu amekutoa mbali ulipotoka na hapa ulipo ni miujiza yake Mungu. Bila Mungu hakuna anayeweza isipokuwa yeye peke yake. Mwambie Mungu asante. Kama unaamini kuna wengi walikunenea mabaya na kukusema mabaya, lakini leo nakutazama na jicho la kumanina, hawaamini mipango ya Mungu kama imefanya kazi, hawaamini kama Mungu ni mweza juu ya kila kitu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu asante. Kama unaamini kwamba tabasamu lako, furaha yako inalindwa na Mungu, si mwanadamu, usiogope kumpigia Mungu makofi na kumwambia asante. Narudia tena, kama uko hapo una marafiki wengi ambao walikuwa wamekuzunguka wakakuondokea kwenye maisha, ukahisi ukaweweseka, ukahisi kwamba dunia itakubadilikia, utapotea, na leo umeimarika na maisha yako yanaenda, mwambie bila Mungu mimi sitoboi. Mwambie Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Makofi. Bantu Queen, thank you so much. Barikiwa sana. Mwambie Mungu asante. Barikiwa mpaka ushangae Bantu Queen, barikiwa, barikiwa sana. Mwambie Mungu asante kwa kila kukicha. Uwe umekula, umelala njaa, watoto hawajaenda shule, unapitia mitihani, mshukuru Mungu kwa sababu ndiye mweza juu ya kila kitu. Makofi kwake Mungu. Usisite kumwambia Mungu matatizo yako. Kumbuka mwanadamu si lolote si chochote bila Mungu. Kiujumla Mungu ni mweza juu ya kila kitu.
Sana, barikiwa mpaka ushangae, barikiwa mpaka ushangae. Munamush, thank you so much. Barikiwa, barikiwa mpaka ushangae. Twende nalo majirani, twende nalo, twende nalo. Hakikisha furaha yako unailinda. Hata kama kuna mambo kiasi gani atakuja kwenye maisha yako ni mitihani, make sure unatabasamu, make sure unacheka hata kama moyo wako unavuja damu. Kuna wengi wanatamani kukuona unalia, kuna wengi wanatamani kukuona unapiga mayowe, lakini Mungu naye ni nani? Mungu bado anakulinda, anakulinda aibu ndogo ndogo na aibu kubwa kubwa kwa wale watu ambao wamekuzunguka wanasubiri uaibike. Si yoyote isipokuwa ni Mungu peke yake, apewe sifa. Unaona wewe ambao unanitazama sasa hivi, kuna wengi wanacheka na wewe, wanakula na wewe, wanaongea na wewe masaa 24, lakini wallahi wa billahi nakuapia, wanatamani kuona anguko lako, lakini Mungu anakuangalia, moyo wako ni mweupe, hauna ubana, mtu anazidi kukuinua. Makofi kwake Mungu. Hapo hapo na kueleza jirani, majirani popote mlipo, kuna watu ambao mko nao karibu zenu, mnahisi kwamba ni watu sahihi kwenye maisha yenu, lakini ni Mungu. Bila Mungu mngeshaona mambo mengi. Mungu ndo anazidi kutulinda na kutupa riziki halali. Binadamu sio wazuri. Binadamu unayecheka naye huyo, unayekula naye huyo, ndo kikulacho kingoni mwako kesho. Makofi kwake Mungu anayetulinda siku zote. Tuje kwenye modi ya kwanza chai, tukitap tap majirani, twende mpaka 50K, tukitoka huko twende 100, it depend the way na modi nitakuwa nayo, twende nalo. Thank you so much Raf. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, baada ya kutoa maneno mawili matatu au maneno manne matano, kuna habari kem kem nataka tuje nazo leo. Leo chai ni ndefu au ni fupi, it depend the way mood nitakuwa nimejisikia kwenda nayo. Naomba kuingia kwenye mudi kidogo, wote wote nipeleke kwenye mudi.
Waliotukataa sema tufiki mbali, ni Mungu si athumani. Sasa tumejipata,
Naingia kwenye mudi. Wapi sasa? Tuanzie wapi? Watu tuanzie hapa. Mambo ni mengi, lakini sina lawyer. Bantu Queen. Thank you so much Bantu Queen, barikiwa mpaka ushangae. Ulipotoa hapo, Mungu akuzidishie zaidi, akupe zaidi na zaidi kwenye maisha yako. Fanikiwa mpaka ushangae. Shukrani sana. Ngoja ninyooshe hiki kitabu sana nianze kusoma. Mambo ni mengi, lakini sina lawyer. Lawyer mwenyewe ndio mimi peke yangu. Okay. Sasa mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwema Chocolate City, karibu sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani, habari iliyotufikia kamili, inasemekana huko walipokuwa wameenda kufungua nyumba ya msichana wetu anaitwaye Njoki, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ndo machache katika hicho kikundi. Kuna mwanamke mmoja alionekana hana mbele wala nyuma. Inasemekana tayari kuna tashwishi ya kwamba tayari mimba imeingia. Narudia tena, katika kikundi cha wanawake na wanaume walikuwepo huko, kulionekana kuna mtu aliyopigwa pasi ya mbele na nyuma. Tukaja na jicho la kumanina kuchunguza na jicho la kamera kwa umbali, tujue kwa nini wanawake wengi waliopo hapa wana mbele na nyuma, kwa nini huyu hana mbele na nyuma? Majirani, tatizo ni nini? Nikamzunguka mbele na nyuma, nikamzunguka, nikamrudia, nikamwingia chini, nikamwingia juu, nikagundua, nikaona kitoto kinaita daddy, daddy, daddy. Nikasema ha, tayari washabebeshana mimba ghafla, mimba imeshaingia. Jicho la kumanina linaonyesha mimba imeingia ghafla, na ndio maana mambo yamebadilika, mbele na nyuma kume change. Majirani, si juzi tu walikutana hawa watu au ilikuwaje? Si tulikuwa juzi kwenye mazishi tu juzi. Majirani, mimi naangalia tu daddy, daddy, afu kitoto cha kiume kitoto cha kiume na mtoto wa kiume, boy, baby boy, si tutamwita nani?
Sasa tunajiuliza majirani itakuwaje, kwa sababu ghafla bin vu tulitoka kwenye mazishi juzi, na hivi ninavyoongea na nyinyi ndo tumepata taarifa la jicho la kumanina kwamba mtoto yuko ndani ya tumbo na ni mtoto wa kiume. Alikuwa nilivyokuwa nachungulia amekuwa akiniita dadi dadi dadi. Nikamwambia mtoto, mimi sio baba yako, tulia, baba yako atakupatia uji baadaye. Kwa hiyo sasa basi tujiandae na mtoto hivi karibuni. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Tutoke huko. Katika kuchunguza kuchunguza kwangu nikagundua kitu ambacho hakikuwa sawa. Kuna watu walikuwa pale wamevaa pedi. Kuna mwanamke mwingine ambaye tunamjua, mama mchungaji, ulikuwa umevaa pedi imevimba sana, hauwezekani ukawa una kipochi manyoya kikubwa kama hicho, mpaka umenitamanisha maji yakajaa mdomo, nikabaki kumung'unya. Lakini kia nikiingia Telegram nikikumbuka kile kitu nasema hapana, pepo shindwa, nyege shindwa, mimi sihusiki na chochote. Kufanya jicho la kumanina, umevaa pedi, maana yake ni nini? Kwa nini unatutamanisha? Rafumuli ananishika mashavu, baba lao wacha kutoa macho. Naambia Rafumuli, tulia, wewe uone kisambusa kimevimba. Amebarikiwa huyu bwana, sambusa ya nyama, sambusa ina binzari, sambusa ina chapati ndani. Rafu niache, Rafumuli niache. Rafumuli aka nusu maji hivi ninavyoongea na nyinyi, ndevu zinaniwasha, ndevu zinaniuma. Rafumuli alivyonivuruta mashavu ikashindikana, akaamua kunivuruta ndevu kama beberu, eti niache kumtazama huyo mwanadada. Nasikia masikitiko, lakini nilikuwa ni nyege, nasikitika. Kisambusa kilikuwa ni kisambusa, lakini nikasema hatuna haja kusema vibaya. Kumbe tayari alikuwa amevaa nani pedi ndani amefunika pedi, pedi imekuwa kama sambusa za nyama. Kwa hiyo Rafu, makofi kwako, lakini bado natakiwa kwenda hospitali na hisi mambo sio, lakini huyu sio tisi. Unamaanisha nini? Rafu, nafikiri niende hospitali kwa sababu ulivyonivuruta mashavu, hizi ndevu za pembeni pembeni zimenyofyoka, inabidi niende nikeke mavuzi ya Lady J, labda nitakaa sawa. Nikazunguka zunguka, nikagundua kuna mwanaume mmoja kwa hiyo event pia, badala aende gym anenepeane, amenenepa tumbo na matako. Rafu, uliiona hiyo kitu? Rafu, uliona hiyo kitu Rafu Muli? Rafiki yako, sitaji jina, amenenepeana tumbo na matako. Mimi nikabaki kujiuliza hao wengine mbona sisi tuko flat, tunaenda gym tunarudi, kwa nini anenepeane matako ghafla? Matako zimekuwa matako si matako 4x4. Mwanaume unanenepaje matako? Amenenepa matako na tumbo hiyo wa. Na amevaa nguo zimembana hatari. Nikajiuliza au iko biashara nini? Nikajiuliza labda iko biashara, sielewi. Ana katumbo fulani hivi tafikiri mjamzito wa miezi 7. Amevaa nguo imembana. Makende zinaimba haleluya pale nyuma. Akigeuka nyuma kamkundu kamevimbiana kama mkundu wa jogoo. Maana yake ni nini? Ukiwa mwanaume unajua una umbo linasikitisha, mwanadada akikuona taharisha. Please, please majirani popote mlipo, mtuvalie nguo zinazoeleweka. Mwache kutuvalie nguo ambazo matako yanakuwa kama matako ya kuku, mkundu wa jogoo, huku mbele tumbo linakuwa kama mwanamke mwenye mimba ya miezi 7. Tumekataa hizi mambo. Mnatuaibisha. Mnatuaibisha. Unajua wewe ni ana shape. Walai ana shape. Mtoto kaumbika. Majirani, mtoto kaumbika, kaumbika kweli kweli. Lakini sasa angelikuwa amevaa dera ungesema ni mwanamke. Sasa tatizo ni mwanaume. Puh. Nenda gym. Siku zote tunapigana vita hapa, tunamwambia Mapangale ende gym. Pia wewe nenda gym. Kama sisi ndo tunampiga Mapangale ende gym, pia na wewe uende gym. Tumechoka. Nenda kapunguze, wewe ni mwanaume, kapunguze hizo matako kubwa kubwa na upunguze hiyo tumbo. Kama ni vinywaji mnakunywa, punguzeni pia hivyo vinywaji. Tumechoka. Haya, tu focus. Ghafla bin vu majirani kwenda kuchunguza, nikamkuta yule mwanamke alifumaniwa juzi na ule mwanaume. Mwisho wa siku Mwanamke nilimkuta pale alifumaniwa juzi na mwanamke mwenzake. Mwisho wa siku ndo bana yule jamaa akaja kulalamika kwamba eti mwachane na mapenzi, mapenzi yatawaua. Sijui ni kitu gani. Unajua ule Mluya, hivi ni Mluya, msiongee, msiandike jina, msiandike jina. Hivi yule jamaa ni Mluya. Sasa una huyu mwenzetu salisema kwa huyu demu huyu. Salisema yeye anapenda wale wengine wakina Geoffrey wa Kisii. Mbona huku namna gani tena? Hivi mlipata taarifa? Sasa wewe Doti unakuja kuniambia mambo ya Sakina, mimi ananihusu kitu gani? Unanitafuta ubaya ili niongee mbaya mwanze matatizo. Si wewe ukienda na sudo yako ukaenda huko, kinachokuhusu nini mpaka uje uandike please please Urundi? Unanitafuta kitu gani? Sakina mimi sio rafiki yangu. Sema na anapenda kunisemea uongo. Anasema na namba yangu, ananiingilia mimi na unanitoa kwenye mood, nitakuja. Afu wewe unakuwa na negativity sana. Even yesterday nilikuona jana, unakuwa na negativity sana. Kila nikianza chai unakujaga tu namna gani? Nitakuja kukublock. Ananigombanisha na Monster. Eti BOSSKHAN haja, kwani Monster hajui kama akaunti yangu ilienda? Na nitamtembelea yeye na Big Daddy aka cha ukimwi. Nitawatembelea hivi karibuni niwarushie kitu. Ngoja ni focus. Amenitoa kwenye mood bwana. Vitu kama hivyo moderator, mkiona mtu anaandika vitu ambavyo havieleweki, unamuondoa haraka. Unaona kama hivi ninashindwa kufocus na chai. Unamuondoa hiyo shaitani. Na ukiangalia ni sudo. Na usikute ni mwenyewe muhusika mwenyewe anajitaja. Anasema mambo ya 6 minutes kumbe ni yeye mwenyewe. Olundi. Woto woto niingize kwenye mood. Mimi nimechoka. Ngoja niingie kwenye mood kwanza. Nimeshatoka huko.
Sending money home with Rapid.
Wewe mani home wapi kumanina? Mani home wapi? Woto woto nipe ngoma ni focus niingie kwenye mood. Ala. Twende nalo. Mrembo mtanashati, mwanamke mwenye jicho jicho, mwanamke anayejitambua, mwanamke mwenye heshima zake, mwanamke ambaye akiingia mahali lazima kila mwanaume aliyekamilika atageuza shingo. Trisha Khalid. Trisha Khalid alipofika pale, majirani, nyege zikaanza kunicheza, nikasema nyege shetani shindwa. Akasalimia watu kwa heshima. Baada ya kusalimia watu kwa heshima, nikamwona pasta kwa umbali, muombaji. Pasta kwa umbali na jicho la kumaanina akanaangalia matako za Trisha. Nikamwambia pasta, kirohoroho, kispirit. Nikamwambia pasta, wachana na Trisha. Pasta, pambana na kuondoka kanisani, wachana Trisha. Trisha ameongea kwa sauti nyororo. You guys, you guys, ame, ame. Nikasema huyu mtoto mumwache. Huyu mtoto anafaa kuolewa na rais. Huyu mtoto anatakiwa kuolewa na kina magavana. Huyu mtoto ni mtoto na nusu. Mwache. Si nikaanza kukemewa majirani. Nikaanza kukemewa, shindwa pepo, shindwa pepo. Nikamwambia ikurudie, pastor, ikurudie. Nishindwe pepo kwa sababu gani? Kwa kuwa unamwangalia kondoo. Trisha ni kondoo wa Bwana. Usimtolee macho kama hivyo. Pambana kondoo, achana Trisha. So Trisha ametoa speech ambayo ilikuwa ni nzuri majirani, speech ambayo imeenda shule, speech ambayo si ya kawaida. Nilikuwa nawapa chai kwanza. Ule dada yetu yule alifumaniwa juzi na mwanamke mwenzake, ambaye huyo mwanamke mwenzake alikuwa ameolewa na jamaa yetu hapa TikTok. Siri siri, kimya kimya. Baada ya watu kuoana kimya kimya, na huyu dada yetu mwingine huwa kidogo niongee, kidogo nitoboe siri. Baada ya hapo majirani, nafikiri hata hamjasikia. Baada ya hapo ilikuwa ni siri siri. Lakini huyu mwingine huyu kivuruga alikuwa anajua mambo ya ndoa, kwamba huyu jamaa anaishi na mwanamke. Guess what? Haya mambo ya kuonjaonja, kupeana utamu chini ya maji, mambo kimeumana. Sikafumaniwa. Kafumaniwa na ule mwanamke alikuwa ameolewa, ametoroka. Ametoroka. Ila hajaiba chochote, ametoroka. Na ukumbuke ana mimba. Naye pia ana mimba, anatarajia kuzaa. So inawezekana mimba akaizaa au akaitoa. It depend the way itakavyokuwa. Sasa basi aliyevunja ndoa ni huyu mwenzenu huyu hapa. Huyu mlimuona pale kwenye Walipoenda kuna nini kufanyeje? Wakina MC Chris walipoenda pale, alikuwa pale huyo demu. Na ndio maana mmesikia yule juzi anasema mwache mambo ya mapenzi yatawaua. Mapenzi, acheni na mapenzi. Nyinyi mlikuwa hamuelewi kitu gani kinaendelea. Anyway, ni kwa naomba tumkaribishe aweze kutuongelesha. Wote wote mkaribishe aweze kutuelewesha namna kunavyoenda, atuambie namna mapenzi yanavyompelekesha rafiki yetu, kipenzi chetu wa karibu.
At some point pia in friendship, don't force friendship.
Anza.
Wacha niwaambie, msiforce mapenzi, force tu kukula appetite, force nguo kuingia kwa mwili, lakini mapenzi usai force. Utakufia kwa ndoa, my friend. Kwa hiyo relationship, huyu kijana atakunyonga, atakutoa mapua na macho, utatoa wapi? Kama haiwezi, haiwezi, songa mbele. Kuwa kama ambulance inawikanga tu ikienda, si ndio? But msihii kuwa kwa marriage at because mko na watoto, sasa watoto watakuwa, hapana, watoto wata understand, watakuwa watu wakubwa na wataelewa hii mapenzi kama haiwezekani. Learn even to tell your kids, hapa ni kwenyu watoto wangu, mkioleka huko nje muende, ikishindikana rudini tu kwangu, si ndio? Heri urudi nikikuona kuliko kurudi kwa sanduku ama kama mguu imevunjika. Yaani mi nimepeana mtoto wangu mahali anarudi meno haziko kwa mdomo, mwingine anarudi mkono imelemaa hivi, mwingine anarudi macho sijui ilienda wapi, tunatafuta macho ya kondoo sasa tuweke hapo. Yes, learn to love yourself. First of all, ukijipenda we mwenyewe, then everything else ita fall in place. So you'll never settle for less or for some bullshit things. Unaona huko nje. Unajua wasichana wengi sana wanapendanga kukaa kwa hizo.
Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. Kuna huyo mtu ameandika wachana Baba Talisha, mimi ndo lawyer wake na wewe hatukujui. Tunaomba uondoke hapa. Mimi ndo naruhusiwa kumsema vizuri au vibaya kwa sababu mimi ndo lawyer wake. Sasa basi, majirani, rais wetu kipenzi, rais wetu wa karibu, kipenzi cha wengi, aitwaye Baba Talisha aka rais wetu wa mazishi, ametupatia advice mbalimbali na kutuambia kwamba tuachane na mapenzi na kung'ang'ania mambo ya ndoa, maana mambo si mazuri. If you know, you know what I mean exactly, chini ya maji. Aha, akatuambia kwamba watu wajipende. Using'ang'anie mwanamke au mwanaume mkiwa ndani ya ndoa eti kisa mna mtoto. Majirani, I think you know what I mean. You know what I mean. Na hapo hapo majirani, baada ya kutoa hiyo speech kama hiyo, nawaambia chini ya maji kulikuwa kuna mambo mengi yamejificha kama mavuzi ya nguruwe. Unaambia chanzo cha hii speech chote ni yule mwanadada alikuwepo huko kwenye mambo yetu huko kwa kina Chris huko. Huyo unaambiwa, halo, uko wapi? Baby, nimekumisi. Njoo basi nyumbani nipige kimunjo. Baby, nakuja. Lakini siku nyingi. Unajua mluya wangu. Wewe ndo mluya wangu nakupenda. Thank you Wangeshi. Sabrina Wangechi, asante. Wewe mluya wangu nakupenda. Nakuja unipatie kimunjo tu. Unajua Wakisii hawa wananumiza akili. Hawa Wakisii hawa tangu niachane na yule mwingine mambo yangu hayaendi. Na kujitomba mwenyewe siwezekani. Na kuja unipatie hiyo kitu. Sawa sawa, sawa sawa, we njoo kuja. Sawa sawa, sawa sawa, sawa. Kuja tu. Ah, inatosha. Hapo sasa. Hapo. Ingiza toa. Ingiza toa. Hey, sitaki kubeba usiingize mimba itaingia. Usiingize mimba itaingia. Wewe zaa. Wewe ingia, hata ingia nitalea. Nitalea watoto. Nitalea. Nina mtoto mmoja. Nina mtoto mmoja tu. Ikiingia nitalea. Ghafla bin vu milango inagongwa. Fungua. Ameingia, amekuja. Amekuja. Hapo la kujificha. Ngoja tu nifungue. Tumeshafumaniwa, hakuna njia tena. Itakuwaje? Ngoja tufungue mlango. Shi. Ai! Wewe ndio kunifanyia hivi. Nimekupenda kiasi gani mimi? Umerudiana na huyu mwanamke. Why? Why mmerudiana? Nilikuwa nakupenda na moyo mmoja. Nilikupenda. Nimekubebea mimba. Kwa nini unanifanyia hivi?
DJ nipe ngoma, nimechoka.
Namba moja, yani namba.
Kitu gani ametunani vizuri? Baba Talisha aka Rais Mtukufu ameamua kutupa ushauri mwingine, tuachane kujiforce. Tuache kujiforce na marafiki ambao si marafiki kwenye maisha yetu. Kuna watu wengi kwenye maisha mnang'ang'ania kuwa na marafiki lakini si marafiki, ni wanafiki hao. Ukiona mtu mambo yamekuzidi kwenye mahusiano au urafiki, kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa, usije ukalia baadaye kwamba hujaambiwa. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Rais Mtukufu aka Baba Talisha aka rais wetu wa mazishi, kipenzi chetu. Ameongea maneno yafuatayo, tunaomba tumsikilize kwa umakini, labda kwa mtu mwenye akili ana uwezo wa kusikiliza na akaelewa Baba Talisha alikuwa anamaanisha kitu gani. Baba Talisha.
Pia in friendship, don't force friendship. Shida yenu ni kujiforce kwa mabeshte. Unataka kufurahisha kila mtu. One way ni pesa. Wacha kufurahisha watu. What you I want to do, sijui wewe ndio sasa kwa kila mahali, kwa kila event uko hapo, kwa kila kitu uko tu mbele. Usijilazimishe kwa watu. At some point for you to grow lazima ubadilishe your circle, si ndio? Let me tell you, for you to grow you have to change your circle. At some point circle yenye uko naye kama ifanyi ati unaenda
Exactly. Unajua hapa alikuwa anamwambia nani? Unataka kujua alikuwa anamwambia nani? Namjua huyo ambaye moderator, kazi nzuri. Huyo anaandika hapo namjua. Huyo anaandika vitu kama hivyo. Moderator atakuja na akaunti nyingi sana, make sure una block takataka kama huyo. Umenielewa? Make sure una block, unamjua, si kwamba simjui. Na ni rafiki yangu, imagine anaandika hivyo vitu kuja kunitukana na kufanya kila kitu. Atakuja na sudo za kila aina. Nimeshasema hapa kwangu hapandi mtu bila kuwa na kibali. Baba Talisha ni rafiki yangu na najua tunachokizungumza, simsemi kwa ubaya, tunakunywa chai. Hapa Baba Talisha alikuwa anatoa ufafanuzi kwa Kawera. Ujumbe umfikie Kawera, ujumbe umfikie Cindy. Ni watu ambao wanajiingiza sana kuforce issues, kuingilia mambo kama hayo, but at the end of the day kinakuja kuwaramba. So watu wajipende, which is ni ukweli kabisa. Jipende. Ukiona mahali hautakikani, my friend, ondoka hiyo mahali, using'ang'anie kubaki hapo. Umenielewa? Kawera ni kijana, ni binti mdogo ambaye ana kesho yake nzuri, but kuna kitu hakijui, bado hajafunguka. Nafikiri atakuja kufunguka baadaye. Bado ni msichana mdogo sana. So huu ujumbe ulipokuwa unaenda ni Baba Talisha anajaribu kuaddress au anajaribu kupeana ujumbe kwa Kawera na watu kama Cindy. Ukiangalia kwa mfano, Cindy ndo huyu hapa, alikuwa na nani? Na Nyarkwa Janeko, si ndio? Nyarkwa Janeko, at end of the day kinacho drama zao mnazijua nyinyi wote. Drama zinarudi zinaenda, zinarudi zinaenda, bila kuwa na maamuzi sahihi kwenye maisha ya kucut off kitu, kila mtu aende kivyake vyake, hauwezi ukagrow, utarudi pale pale. Utarudi pale pale. Wacha kuwa kipenzi kilazimishi kwenye maisha ya mtu. Wacha. Ukiona mtu hakutaki kwenye maisha, unaacha anaenda zake. Umenielewa? So Kawera, popote ulipo, huu ulikuwa ni ujumbe wako. Baba Talisha alikuwa anajaribu kukuelewesha, anaongea kikubwa kukuelewesha kwamba lazima utafute saiko yako. Kama huwezi kuishi peke yako na maisha yako, wachana na watu ambao hawakutaki kwenye maisha. The same na Cindy, kama huwezi kufocus na maisha yako, wacha kurudi nyuma ulipotoka, kwa sababu maisha yako yatadidimia, yatarudi tena chini kama ulivyokuwa mwanzo. Yani ukitaka kugrow, ukitaka kufika mbali, make sure unakuwa na maamuzi sahihi. Kwenye hilo tumpigie makofi. Hii game sikutaka kuipitwa. Kuna game ya Sakina inaendelea, sikutaka kupitwa. Sijui ni kitu gani inaendelea huko. Majirani simuniambie. Nitaka kwenda kupiga jicho. Ushamba ndio unasumbua Kawira. Kawira ana mambo mengi. Ndani ya mwezi mmoja majirani ana pati tatu na zote anatumia pesa.
Na hizo pesa sio kwamba anafanya kazi hizo pesa zinatoka kazini, hapana. Ni pesa zinatoka TikTok. But at the end of the day hapigi mahesabu kwamba mwisho wa siku hapigi majirani, si tuende tuangalie hii game up then turudi. Amedrop. Amedrop nani? Wana look. Nitaka kwenda kuangalia game inavyoenda. Au tuendelee na chai. Game ni 1 hour. Ame end. Kwani ni saa ngapi? Inachezwa kwa saa meka sijui ni nani huyu. Tuendelee au tufanyeje? Mimi sijawaelewa. Kuna game ya Sakina. Nataka kwenda kutazama tu. Mimi na Sakina we block each other. But nataka kwenda kutazama tu. Tuendelee. Oh. Majirani, tuendelee, ni 1 hour. It is okay. Continue. Sasa mtapuru tufike 100K basi. Watu oh, ndo naiona hapa. Game imeshaanza bwana. BOSSKHAN tuzumie. Ni box game utakuwa baada ya lisali moja. Oh, kama ni baada ya lisali moja. Asi nitaka kwenda kuangalia mazobozobu. Rapumuli we. Nitaka kwenda kutazama mazobuzobu bwana. Oh, sasa nifanye haraka haraka basi. Kama ni hivyo nifanye haraka haraka. Imeanza but inacheza 1 hour. So okay, so nifanye haraka haraka twende. Zoom tukienda na tukiendelea na chai. Nitashindwa kufocus. So mumeamuaje Rafu? Ooh, Ika the Don, thank you so much. Wow, thank you. Thank you so much Ika, barikiwa sana. Game inaendelea boss. Sasa nifanyeje? Mimi na kiherehere nataka kwenda kuchungulia. Na mimi nimefanya makosa. Nilivyotangazia kwamba game inaendelea, wote mmekimbilia huku. Haya, na mkirudi mletee habari. Kuna kitu gani inaendelea huku? Eh? Hebu ngoja. Mimi nataka chai, nyinyi chai ni lazima. Ngoja nikimbilie huku mara moja. Naenda na akaunti gani sasa? Naenda na akaunti gani? Ngoja tutumie hii hapa. Majirani, tap tap the screen. Tapuru basi, tukiendelea mimi naendelea kutafuta. Hiyo ni China kuna vitu navitafuta nyinyi hamuelewi. Tapuru tunaendelea kama kawaida. Ngoja nichungulie huko. Aya. Ah. Okay. Niingie na akaunti ipi hii hapa. Ngoja wanishike sasa. BOSSKHAN. Hii hapa. Naenda na akaunti sinaga uzuri sinaga sudo. Akaunti zangu zote sudo zangu zote zina majina yangu. Haya. Nimeshafika.
Sotayo.
Tutarudi. Napata kimuhimu kinani unajua? Napata ile nani ya kwenda kuangalia kinachoendelea. Niwazumie. Lakini kuzumu game ya mtu sio vizuri. Mimi sipendi kumharibia mtu. Ningempelekea hata amani gani hata kama ni adui yangu. Rafu si twende huko. Twende. Tusimfanyie, nisiwe na roho mbaya, unaelewa? Mimi sina roho mbaya. Nisikae live na waweka hapa tunashindwa kwenda kumwangalia huyu dada yetu. Twende, haya twende majirani. Twende tutarudi. Akifunga tu live tunarudi hapa. Hii chai ni nyingi lazima tutaimwaga. Okay, kwa ambao tuna anaitwa Makers, swi Makers. Huyo huyo. Wewe tafuta tu Sakina utafika unaingia tu kwa hiyo game. Ukiandika Sakina wa Kitui utafika unajikuta hapo. Andika tu Sakina wa Kitui utafika unajikuta hapo. Magift yanarushwa kurushwa. Twende then tutarudi.
For Sotayo.
Share the live. No, ukiandika no Zidadi ni Sakina. Mimi nimeandika tu Sakina. Huyu jamaa sijamfollow. Na follow Sakina then nikajikuta nimeingia. Au andika saa makers, si saa makers ya.
Box huyo Saa Makers ndo ambapo game inafanyika. Nafikiri twende kwanza, twende tukasupport huko hata kwa jicho la kumanina, then turudi. Ile 23 ni hatimi kwa huyo jamaa. Hamuoni hata Zobo. Nani anaitwa nani huyo? Ni moderator wa huyo jamaa anachezesha magame. Apostole Kiboko. Hey! But Sakina pia umejitahidi wallahi, umejitahidi sana. Eti huyo ni Roso kumanyoko. Roso iko zake huko. Sitaki msifanye niongee, tokeni hapa mashetani. Toka hapa msinitafutie ubana watu hapa. Hey, hey. Ngoja nirudi nomo. Umesikia? Mambo ni mengi. Wewe nani mtandao huwezi kupanda hujacheza na live goal. Tuma live goal ndio upande hapa juu. Nimechoka na watu mimi. Siku hizi nimechoka na watu. Na ole wako nisikuone kwenye birthday yangu tarehe 28 ndio utajua ujui. Unatakiwa utume visa ya kupanda hapo ili twende nalo. Sakina amejitahidi, msema kweli mpenzi wa Mungu. Huyo MVP wa Apostole ni moderator pale. But nikana jiuliza kuna akaunti nyingine imekuja ikae na mgift Apostole, nikaja au anajigift mwenyewe. Au anajigift. Sakina alikuwa mwanamke peke yake pale akiwaburuza. Mwanamke wa Wakamba, nyinyi Wakamba. Nyi Wakamba Mungu anawa. Hivi ni Mkamba au ni kabila gani hiyo Sakina? Ni Mkamba. Rafu. Ni Mkamba. Mara Wakamba wanatuma njiwa, Wakamba ndio hao, yani Wakamba wanaongoza. Rafu Muli, umeona mambo haya?
Na wewe wakama uki pale bwana. We
We, mambo sio. Wewe nani Kanyambu, njoo uambie watu, unajua wanataka.
lakini amejaribu, tuseme ukweli kabisa, tusiseme mambo ya kosana. Yule demu wa Kenya amejaribu, manake kuna huyo Soyanke, sijui Soyanke, alikuwa amekita.
Kiboko.
Aitwa nani huyo?
Huyo Sowato si Soweto si nani? Wewe ndio unaenda kwa president wako, niache.
Si Soweto,
Usiniletee mambo mengi ya kuja kunisumbua akili hapa. Umeshatuma tuto.
Soyata, Sotaya, Sotaya.
Soyato Sotaya.
We huyo Sotaya na yeye, ngoja nikwambie kitu.
Ule naye kiburi.
Sotaya watu wake walikuwa wameambiwa kujeni mwisho mwisho, wameingia mwisho mwisho. Ule apostle bwana sadaka yazipokea, lakini wacheni niwaambie kitu, tuacheni ubishi.
Kweli.
Ingekuwa huyu Sakina angecheza kama Mkenya bila kujisifu, leo hii huyu apostle angekunywa maji, lakini
Angekunywa maji. But Sakina amejitahidi, tumpe makofi yake rafu.
mpe makofi. Tumpende na kidogo, lakini haki ya Mungu amejitahidi.
Amejitahidi sana.
Wa siudanganyi, nimeingia sudo.
Na alikuwa mwanamke peke yake, alikuwa mwanamke peke yake. Remember.
Sikia nikwambie kitu. Nimeingia na sudo yangu, hiyo sudo hamtaijua maisha yenu, iko level 40.
Ile ya Fatuma.
Shorobilo usitumie mkundu wako na mambo gani kubishana hapa? Nimeisha leo tano pale ndani, sitaki kusutwa. Nakwambia vipi? Lakini huyo apostle ana madawa swa.
Apostole Kiboko. Unajua sana ile kiboko.
Kiboko, chiboko. Hebu eka ngoma. Wewe apostle chiboko.
Hapana, tusimshangilie huyo. Ni kiboko.
Sio hivyo. Unajua kwa nini?
Tusimpatie maua yake kwa sababu hatumjui.
Watumia sadaka za waumini.
Ila Ni pastor.
Ni siri. Sina apostle bwana.
Ala, ni fungu la 10.
Allah, kwani kesho? Lakini wacha nikwambie kitu.
Majirani.
Boskani, we binti kani, wacha nikwambie binti kani.
Niite jina langu, tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Mimi niite jina langu, tushatoka kwenye matusi, usinichafulie jina. Niite jina langu. Baba lao.
Wakati kule tuko kwa hafla za nini, wewe ni Makenderero ulikuwa hujui. Atende kazi. Haya.
Ni kawaida kwa mwanaume.
Kani acha nikwambie kitu. Wajua kitu? Yule jamaa alikuwa ashacheza tayari kwa WhatsApp, ashawaambia waumini tunyorosha wa Kenya. Na alitunyorosha kweli kweli. Yaani kwa double double. Kina Sialo waliingia pale ndani wakawa wazima wazima.
Ati anajaribu Nyanduse anajaribu kuingia nani na mannequin hazionekani. Malayo. Wa! Wa!
Wow.
Wa!
Ila amejitahidi na
Yaani wacha wale box katika zile box game siaona. Hii box game nimeona moja noma zaidi. Sijawahi ona mimi maisha yangu.
Hii ni kiboko.
Si udanganyi. Hii ilikuwa kali bwana.
Apostole amekusanya sadaka za misikiti yote na makanisa zote ameziweka.
We unaona pale ilipofika 5 3 2 1 Malawi zikaanza kuruka.
Jigi jaga jaga, jigi jaga jaga, jigi jaga jaga, jigi jaga jaga, jigi jaga.
What?
Naona gift mpaka ina makende yameandikwa nani, mali safi, mali safi, jigi jaga. Naona gift imekuja matiti, gift ina matiti, yanakuja kwa mbingu ja ji ja, malaika anatoka mbinguni na panga ja. Nikasema hey, hii ni nini inaendelea? We Raf.
Unajua kwa kitu?
Ehe.
Nilikuwa pale mpaka cha Upara asema alikaa 40, alikaa 30, nini ngapi? 180 hours kwa live akupata 200 2000 coins. Huyu Mkamba amepata 48 lions 15 itwaje universe kashagasha zingine nyingi 2 million sharp, ikabidi tufunge mchezo.
Mhm. Senje naye ni nani? Senje.
Senje naye kuingia pale akacheza kama yeye.
Saluti kwako.
Uliona Lioness akacheza kama yeye.
Makofi kwako.
Yo, Kenyans, you are the best.
We
Despite our differences, yo guys, you are the best.
ametuma Senje peke yake ametuma 300K mwenyewe, sio mchezo, si kawaida. Senje we kiboko na umeingia kiboko, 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 saluti kwako.
Cheza ngoma inasema Senje Chiboko, Senje Chiboko, Senje Chiboko, Asenje Chiboko, Chiboko utalipa peke yako, credit hiyo utalipa.
Tumwimbie Senje kiboko, kiboko. Funga wewe Rafa, wacha kudisrespect watu.
Tulia. Una birthday, una birthday wewe, tulia, tulia, tulia.
Mimi ni rafiki yangu, so usimwongelee. Unaona hata na nini ni adui yangu nani huyu, nani huyu Sakina, but nimemtuma wallahi, muulize Kanyambu, nimempatia pesa yangu ya Lion kwa sababu niliblokiwa, nikamwambia nenda na akaunti yangu siwezi gift, nenda Kanyambu kaniwakilishe huko.
Ehe.
So, mambo ya vita ishapita.
Lakini Bosskhan, haki ya Mungu ile box game sijaiona maisha yangu.
Kiboko.
Ah, Chiboko tu tuogopa nini bwana? Mimi siogopi mtu yote bwana. Chiboko ile ni box game. Ndio nakwambiaje, sichezi hiyo box game wala sitaweka machi kama mambo ni haya. Ha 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 ha. Waza sweat mpaka watu nini ukatoa zitwaje nyuta za ulimi.
Kuna ule mwingine. Kuna ule mwingine alikuwa anajiita King sio King nani, alikuwa na hara anajamba, anahara anajamba mpaka sasa host anaamua kumchamba.
Noma.
Anamwambia we ni nini sasa? Umevaa badge for 3 months. 3 months huko hapa na 7.
Nakwambia mpaka Oto anatuma request anasema nipe nicheze music, ambia hapana. Hapa watu wanacheza ma level 4.2 1 twende nalo.
Hapana.
Mwasema kipesa zimeisha nyinyi. Hey, zimefunguliwa mwanangu. Wewe chukua microphone moja kwa moja.
We Senje, Mike kwangu.
Ala,
Senje, hongera sana. Saluti kwako jenerali, nimeikupa. Hii hapa ni ya kwako. Hii ya kwako. Umejitahidi sana kama mwanamke, umepigania kombe kama mwanamke. Mungu akubariki sana.
usimsahau Sialo nawe, usimsahau Sialo.
Tulia, Mike siko kwangu, ushaongea, umenipatia mike karibu.
Tulia nawe.
Haya.
Huyo Sialo naye mpe saluti 21.
Okay, na ametuma ngapi vile? Sialo pia.
Kama 10.
Sialo. Sialo.
Yeah.
Hey, mi kumbe nimeingia nimechelewa.
Ala, tulipodondoka hapo kwako, hapo ndani mwanangu.
Oh, ni ule muda ambao tulisema tuangushe live twende tukasapoti.
Mimi ndio nilikuwa kwanza kwambia twende.
Sasa wanasema umetuma moja, wewe unaniambia 10, wewe ni alafu mwili mnanitafuta ubaya au
Ah, haki ya Mungu huyo Sialo ametuma nyingi wewe.
majirani huyu rafu mnamuelewa ni
Ah, sasa basi rekebisheni basi ni 10 au ondoe sufuri basi.
anyway, wamesema ni moja lakini tumpigie makofi hivyo. Sasa tutafanyaje? Ni moja. Ni moja lakini hakuna shida.
Njema wa kwanza tunasema asante sana, umefanya kazi nzuri. Sisi kama wachambuaji, sisi kama watu wazandiki ambao tunachambua mambo kwa kina, nyinyi kama wanawake tunaita wanawake na ngai, mmejitahidi sana, yani sana sana sana. Mwanamke mmoja kwa wanaume wanne sio mchezo. Hata ingelikuwa ni kitandani, mimba zinaingia za kupishana pishana, lakini mwanamke ametikisa.
Kulikuwa na mmoja mwingine au mwanaume mwingine ndani mwana huruma mwanangu.
Nani?
Huyo alikuwa hapo huwa na namba 4 akadondoka mwenyewe.
Ndio huyo King nani, King James, sisi King James huyo.
Akaambiwa on your own dreams my friend. Haibu zingine.
Anamwambia ni bora ungekuwa slave, unajitaje king, majina na wenyewe.
Huyu Sakina kumbe yumo yumo pia.
Sakina yumo.
What?
Sakina yumo sana. Diana Rose ametuma roses mapangale. Umeona roses anatuma kwa na hatuna boosting love. Umeona hayo mambo akida.
Hey, hey! Yeba.
Mapangale, we mapangale unakuwa kivuruga kila mahali. Hakuna boosting lakini unatuma roses. Jamani, eti roses ya pilipili anakuwa anatuma nilikuwa namshangaa. Huyu baba ni mchawi majirani. Huyu baba
Nakwambia lazima ushuka pale. Lakini apostle naye kiboko haki ya Mungu. Apostle ni upi huyu BOSSKHAN?
ni
Simjui huyu apostle ni mgani?
Huyu apostle anaonekana ni kama Mnigeria.
Lakini anatoka wapi? Manake we noma.
Hungary.
Hungary.
Misaada ya wazungu kila kitu, kanisa, misikiti amekusanya. Ndio maana hatukumuweza. Lakini Mnigeria.
Alafu baada ya game sasa.
We
Yaani watu ndio wameamka wale wafuasi wake. We ikabidi ule sijui huyo jamaa aitwa Marcus. Za basi tosha, it's enough, it's enough. Yaani ashangaa kabisa.
walikuwa wamejita, najua kwa namna nilivyoona game inavyoenda, walikuwa wanajua kwamba Sakina na wenzake, sababu ule unajua huyu nani Apostoli alikuwa anakwenda kwa Sakina mara kwa mara kumtembelea kwa live zake kuona namna amejipanga. So akasema hawa Waswahili si watu wa kawaida, so make sure gift za maana tumwache kwa umbali, lakini gift za maana tutume tukisnipe, kwa sababu pia walikuwa wamepanga kusnipe. Unaona Senje alivyoingia kama malaika
Lakini hiyo Soyota si Soyota si Soyota si nani? Ndio ilikuwa inapelekana, yani game ilikuwa imekita pale.
ule Soweto, Soweto asota si Saswata.
Si Soyato si nani? Hiyo ndio game ilikuwa naangalia pale. Nilikuwa naangalia huyu alikuwa ashatuongoza tayari huyu Apostle. Lakini hapa game ikaenda. Wakenya kina nani?
We
Wakenya wameenda wakauza masufuria, kila kitu. Twende nalo.
Satoya. Satoya naye alikuwa anataka kuchukua namba 2.
Tatoya, we?
Pale pale Mkamba nani Sakina. Sakina ameshikilia matiti yake ya kushoto na kulia. Ate
Imebidi apige simu kuzimu kule Kitui yageuzwe. Yaani Soyato
Alishika matiti. Nikamwambia Sakina usishike matiti sana, utayakata. Akaniambia baba lao wacha. Hizi ni mila na desturi za kwetu Wakamba, lazima tushikilie matiti ili mradi tukishikia matiti na maana yule ambaye amepanga kurusha gift kunipita hatotuma. Nani akayafinya, alivyoyafinyilia na amemshinda.
hivi tuseme kumbe West Africans hawezani na Wakamba.
Uja. Ni kubaya we mpaka we sasa Mkamba ametuma, we Mkamba anatuma njiwa kutoka Ukambani mpaka Ujerumani kwenye mlango wa JB.
Ni kubaya. Msikani.
Cha, wewe unafanya mchezo.
Ngoja licha hiyo kama eza chinjwa hata ng'ombe kichwa kikapotea kinapatikana Japan. He, koma.
Umeona mambo hayo?
Mambo hayo.
Umeona Magda? Magda. Magda ganjameni wetu, mvuta bangi wetu. Amejitahidi, amerusha, alikuwa kama ni 65. Kama ni kama lioni mbili hivi Magda. Magda huyu mmoja huyu. Nani tutafutie nyimbo. Tutafutie nyimbo.
Woto woto. Woto woto tupe jino, tupe jino, tupe jino.
Wote wote tutafutie nyimbo ya Magda. We.
Naam, jamaa. Ile game kama yani hata kama tutachukiana, ile game ilikuwa moto. Mimi nakwambia sijasinzia hata dakika moja.
We, Magda amejitahidi sana. Sana. Si kawaida.
Guys, kongele, kongele, kongele. Eti kongele ama kondele man.
Makofi kwao.
Wow, that was a game one.
Ngoma hiyo hapo. Ati na ule mwenzake Magda.
Release from the top.
Okay. Una lipi la kuongeza hapo?
Mambo mazito. Nakwambia, let me thank Kenyans wote.
Wenye wamesimama pale kwa hiyo live ilikuwa noma zaidi. Kitu ya kwanza tukiingia pale tulikuwa yani Wakenya pale walikuwa wamesinzia, lakini baadaye
Waliamka.
kumbe Wakenya hivi uko na pesa hivi, tunashindana na nchi za mafuta.
But kwa nini Mapangale atume roses? Nipe maoni yako. Kwa nini Mapangale atume roses na roses yani coins moja moja ya pilipili anamtumia nani Sakina, why? Na anajifanya ni rafiki. Kwa nini Mapangale?
Ulimwona wapi kunguru akadunda mbele ya mwewe?
Hebu rudia tena.
Ulimwona wapi kunguru kadunda mbele za mwewe? Nipe jino, jibu nalo. Maneno matupu tu bwana.
Senje, hey, kiboko. Okay, nimekuelewa kwamba kunguru afugiki kwa maneno matupu debe tupu yeye.
Hapo afadhali yule Rastafari wetu yule
Ona huyu, ona negativity. Jamani, ona huyu. Eti Sakina, ngoja kwanza. Angalia huyu ni Sudo. Angalia watu walivyokuwa mashetani wabaya, hampendi kuona mafanikio ya watu. Eti Sakina atawarudishia hivyo, ndio huwa wanafanya. Unatuma wanapatana nyuma ya tenti. Wewe na wewe ufanye na Sudo yako hiyo. Wewe unajiita darling.
hapo sasa.
We darling, wacha roho chafu ende mbinguni. Wacha roho chafu ende mbinguni rafiki yangu. Wacha uchawi. Dunia hii ni mapito. Kama unajiamini kuja na akaunti yako ndo uandike hivyo. Eti wanatumia. Na wewe pia fanya hivyo wakutumie kama una nyota. Mbona mna
Boskani, Boskani. Nikupe wasia moja lakini usinichukie ndugu yangu.
Okay.
Kama si yule ati aliingia pale mwanzo mwanzo akamobilize watu. Wallahi ati ape makofi yake, mpe one love ya Bob Marley.
Huyo jambazi.
Jambazi ndio alifanya mambo yote pale.
Tumpatie makofi. Unajua mimi tunapiganaga tunapatana. Jambazi leo umejitahidi sana. Nimekupigia nyimbo yako.
Amejitahidi haki ya Mungu bwana. Unajua kwa nini? Alisimama kutoka mwanzo mpaka mwisho na akasimama.
Sija kublock tu.
Kina Diana Rosa kuonekana pale, kina Big Daddy walikuwa onekani.
Sija kublock.
Lakini jambazi amesimama akasema vipi jamaa is a Kenyan, she's a Kenyan, we have to stand with our Kenyans. Watu wakasikia mwito.
Unajua jambazi lina sauti sometime. Unajua wanapenda kulitumia vibaya lakini linajielewa.
Wajua ule jambazi uzuri wake wa sometimes ako na akili kingine anasema ah, mimi ni binadamu, acha niingie. Lakini mimi nampa flower zake, nampa maua yake bwana.
But hata hivyo Sakina, tuseme tu ukweli, tukidadavua huku na huku, Sakina pia alijitahidi hapa katikati, alikuwa anarusha na lion, akienda hata kukujamba anarusha lion, akienda kukojoa anarusha lion, akienda kunyamba anarusha lion. Oh, thank you so much.
Hapo
Alikuwa anajitahidi sana sana sana.
no, ati mobilize very well. Haki ya Mungu na mimi simrambi kitu, ataniambia nini? Lakini leo tumpe maua yake bwana. Ame mobilize fully.
Guys, actually, Zidadi, sasa ni aje Boscan Muizi Donman.
No, you did well. You did well. You did well.
Sasa guys, listen, unajua I don't want to take credit. I don't deserve any of this credit. Sakina really worked hard.
No, you deserve.
You deserve it.
Sakina worked so hard.
You deserve it.
You deserve it.
Sakina alijituma, guys.
You deserve it.
You deserve.
Tulia, mute you. Mute you, Mama Nyanduse. Mute.
Umesikia?
When men are talking, you're not supposed to talk.
Ukubali, ukatae, sisi tumewapigia makofi wote, but you deserve it. Ati umefanya kitu ambacho si cha kawaida, ufanyagi kwa mtu aina yoyote.
Hata wacha nikwambie, hata wakati tulikuwa big.
Wacha nikuambie, let me tell you one thing. You know, me and Sakina, we previously, when she showed up on my birthday, I didn't really, really, she surprised me. Unajua? She was there for me. She stood there for me, like in a good, good way. And also, she's really worked hard for this. Sakina amejitolea walai bilai. In fact, I thought she was going to get like 3 million coins. I expected her to get almost 3M. Okay. And I think she went to people who didn't come and show up for her. But she's really, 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 really worked her ass off. So she deserved more than this, I believe. But then the competitors were also very strong. Like that Apostle man, that man is an animal. I hate him. I hate Apostle Rich.
No.
Ametuzuia kwa number one, my friend. That man had smoke like nothing.
I'm to double my friends. What?
Yes, ametudouble. Huh?
We, Magda. Umesikia nyimbo nimekupigia ati we na Magda?
Yeah.
Hii hapa.
Magda has also done amazing.
Wote wote.
But again, Magda and Sakina are very tight friends. They come from far. So that was a very good thing.
But na kwa nini?
And ati, despite our differences, sikiza nikwambie kitu.
Ngoja ni
Yeah.
But you stood. Hata juzi tulikuwa tunajaribu ku divert, tusema mimi sijui nini nini. And you know I would show up, right?
Yeah.
Lakini the way you showed up today, uko na respect kengine kadogo kwangu, kengine kameongezeka kwa quarter. What?
No, but anyway, but let's talk about people like Senje and
Ulikuwa hapo from beginning. I'm telling you bwana. Ah, Senje is the best bwana. Hata simjuaji.
Nani, Pandora.
Anakuwaga wapi Senje by the way?
Like literally, I think people really came out. Really, people really came out for Sakina, to be fair. People came out. I don't want to, it's not even me, but I think people like Senje, Pandora, huyu Nyambura Mina, unajua, my former daughter, they came out.
Hata Kanyambu.
Nyambu amejitahidi.
Kanyambo really done well.
Japo huo ni utani, ngoja tuseme tu ukweli. Nilikuwa natania kwa sababu aliandika hapo. Kanyambu pia ni rafiki yangu sana na ni rafiki yetu hapa, familia yetu hapa, but pia amejitahidi. Ghafla bin vua
Yeah, she did amazing. People were panicking. People were, because that guy was coming so hard. So I'm sure there are people who went over because people really wanted Sakina to win, to be fair.
Yeah.
So she deserved much more. Nawe kwa nini sijakuona baba lao?
Ati hujaniona, nimechukua mpaka screenshot.
Hapo tuliangusha live juu yake wewe nawe.
Mpaka nimeangusha live.
Hata Ayeko showed up, good girl. She really did. Ayeko is a good support.
Yo, ati.
She.
Kulikuwa na chai ilibidi tuangushe live tukuje pale.
No, you guys did well.
With 1.9.
Yeah, you did well.
Unaona? Unaona ati mimi na Sakina huwa hatuelewani.
Najua, but you see, this is one of those things that, it's like, in fact, niliona nani huko J Lopez ngadhani nataka kushaka kitu.
But
Hii inafika mpaka mahali ile difference yenyu unaweka kando because it's not like a matter of life and death.
I know. Yeah.
Yeah. So,
Ngoja nikuchokoze. Mapangale mbona amekuwa anatuma roses na ni wakati wa Malayo, ni kwa nini anatuma roses?
Mapangale ndio yupi?
Unamjua nawe eh?
Walai sijui. Unajua huku kila mtu, kila mimi nasikia mara naitwa Kanyandusi, mara naitwa sijui Bamburi Cement, mara sijui naitwa nini, mara naitwa Gaidi. Like every day ukiamka unapata una jina mpya.
Haki ataniua.
Hebu nani trademark yangu. Si mimi hati si mimi. Shida zote zaletwa na kani eh.
Ati sijaamini, nilikuwa nakuona nasema huyu ni ati mmoja, namuona Magda pia nasema hapana. Mungu naye ni nani? But Sakina,
Marasta, unajua marastafari wakikupenda wanakupenda, wakijitoa wanajitoa. Hiyo ndio uzuri ya Rastafari, hakuna kufake.
that's true. Kula ngoma. Nimemkuta Sakina ameshikilia titi la kushoto amelifinya. Nikataka kujua maana yake ni nini. Ananiambia kwa umbali, ananiambia huyu Masoto si Sasoto wa juu yake huyu alikuwa anajitahidi kuingia kumpita. Sakina anasema hapana, lazima niwe namba 1 au namba 2, siwezi kukubali. Wakamba nyie pia mnajiweza bwana, ukweli usemwe. Sakina, hii game ni sawasawa, umeshinda, kubali, kwa sababu walikuwa wanaume wanne. Apostole ni pasta, amekusanya sadaka zote za dunia nzima, amezileta pale. Hata ukiangalia MVP wake, MVP wa huyu Apostole ni moderator wa hapo wa huyo Swiss master gani Swiss.
Na unajua nimeenda nikaangalia kuna mwingine pia ako na match. Huyo sijui Alex sijui na huyo MVP ako na match 21st.
We, wacha nikwambie kitu.
Ehe.
Hao MVP wote haki ya Mungu wako na nguvu. We, level 45, 48, 40, sijui haki ya we.
That's true. We
Hata nilikuwa nasema hapa tutatoboa. Nasema alhamdulillah, tuende nalo. Nipe jino kan.
But that is na sasa hiyo ndio match sasa, that is the real match, my friend.
We
Wacha sijaiona matchbox kama hii. Hiyo box match, sorry. Box match kama hii. We ilikuwa tense.
na mimi sijawahi ona.
Wanasema 1 hour 30 minutes to go. We nasema itaisha saa ngapi? Maana yake tulikuwa tuko nyuma. Tuna huyo mimi sishindani na Apostle.
Pando
Apostle alikuwa anajua wazi wazi hapa pesa ya kanisa ile. Lakini yule mwingine alikuwa hapa juu.
Yeah, person naye
We huyo mwingine, huyo King sijui Abbas sijui nani.
eka ngoma Bosskhan
Sikuwa na mhesabu lakini huyo jamaa alikuwa hapo, so nimesahau jina yake. Soyata si Soyata si Soyota.
Soyara sijui Soraya so
We
Satoya, Satoya.
watu wake si wameamka.
Okay.
Ati ni nyimbo gani ambayo tumpigie Sakina kwa namna ulivyomfurahia labda?
Glenn Washington inaitwa
Maeni yanduko, maeni yanduko. Maeni yanduko. Eh?
ati cheza ya Rastafari inaitwa
Hapana nani? Tumesema tuenda Kilunda ama Kilunda.
tutacheza hiyo. Thanks the glory, thanks the glory.
Katombi ni nyimbo gani?
Glenn Washington.
Hapana Sakina, tumesema tunaenda tuna appreciate madawa za Ukambani mzee.
Huko hizo shida peleka huko. Wanajienjoy, wamekunywa, wamelewa huko vizuri. JB ndiye amesema, sio D. JB sijamuona pale, ila peshe nimemuona. Sina side ya mtu, sina side ya mtu. Mimi sinaga nowadays, mimi sinaga side ya mtu. Eti nikae upande wa fulani nianze kutetea huyu fulani sawa, huyu fulani sawa. Hapana, mapumziko ni mbinguni. Hii simu inaomba charge. Mapumziko ni mbinguni. Rafumuli, umesikia habari nyingine ya Auka? Umesikia habari ya Auka?
Gani hiyo?
Auka.
Gani hiyo?
Si Auka?
Ehe, afanya nini?
Kumbe huna habari. Kwani Rafumuli
No, nasikia
unasaga mahindi?
aliahirisha ile sherehe yake.
Hajairisha we, kumbe una habari. Taarifa zilizonifikia hapa,
Nipe uondo bwana, wacha nipe uondo bwana.
tatizo lako unasaga mahindi, si unagonga gonga vitu gani?
Ngoja sio tulie. Haya, ongea.
Taarifa ambazo zimenifikia hapa ni kwamba, hebu ngoja nipunguze sauti. Inasemekana kwamba eti Auka alikuwa na wapenzi wengi kwa hapa kwa mtandao, na hawa wapenzi wote eti alikuwa na wakula. Sasa basi, na anawagonga. Mwisho wa siku hawa wapenzi wote hawakuwahi, sio maneno yangu, msiniingize kwenye vita zenu, sihusiki. Sio ni maneno yako hapa kwa ground na yamenifuata hapa. Na katika hawa wapenzi inasemekana kwamba kuna mmoja anaishi na yeye, anaitwa Alala, sina uhakika. Lakini katika kuishi na wao, unakumbuka Auka alikuwa na ule mpenzi wake anaitwa nitaharibu mambo nisiongee majina. So ghafla bin vu, wale wanawake wakakimbia kimbikimbi, nasikia wakakimbia kimbikimbi kwenda kushtaki immigration. Walipofika immigration wakaanza kumshtaki, huyu mwanaume ni mwizi, huyu mwanaume ametutapeli, ana na hii ndoa ambayo ameifanya ni ndoa ya feki. Wanawake wana roho mbaya hapa. Eti hii ndoa ambayo amefunga ni feki. Kwa hiyo sasa basi tunataka akiinua mguu wake kwenda Kenya tu, akirudi makende zinaanikwa. Auka naye ni nani? Mungu naye akaanza akampa wisdom ya umbali. Kama ni jicho la kumaanina alikuwa anachungulia kwa umbali, sielewi. Ghafla tu alikuwa amelala, akamwona malaika anashuka. Auka, Auka, nimekuita mara tatu, Auka. Nikasema Auka, kuanzia leo nataka usiende Kenya kwa sababu ukienda hautorudi. Auka amefumba macho kwa usingizi, anasikiliza. Kwa sababu kwa mtandao wa TikTok kuna watu wengi umewakosea, na wanawake walikuwa ni wanawake wako, lakini uliwalaghai kwa uongo. Sasa basi, hiyo ni sauti ya malaika akiongelesha Auka chini ya maji kwa usingizi. Sasa basi, ukitaka uepuke hili jambo, na unajua Donald Trump ndo yuko madarakani, inawezekana usirudi Amerika ukabaki huko huko ukiimba mziki na Prince Inda. Sasa basi, focus, focus, focus. Itabidi ubaki Amerika. Hiyo safari ya matiketi na huyo mwanamke wachana nayo. He? Majirani. Auka akastuka. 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 Oi, oi. Ule mpenzi wake alikuwa amelala, akastuka. Hey, my husband. Hey, Auka, vipi? Akanambia, Roho Mtakatifu ameshuka. Si mnamjua anafanyaga mambo yake.
Roho Mtakatifu ameshuka. Kuna watu wananiroga. Nimepata taarifa. Hii safari tuache. Hii safari sio nzuri kwenye maisha yangu. Itaniharibia kila kitu. Sasa basi, hiyo meet and greet nimeacha. Huyu mwanamke kaanza kucomplain. Kwa nini unaitikia ndoto tu, ndoto zinakudrive? Kwa nini ndoto? Akasema hapana, nimechoka. Au kaka aache hizo mambo tena. Ndipo mambo yalipobadilika ghafla na Auka haendi tena Kenya. Majirani. But mimi namwombea kila laheri. Kama Mungu ndo ameamua kumwepusha hivyo, aendelee kumwepusha. Mimi najua watu wengi ambao wamefunga safari kutoka ndani ya hii Amerika, wakienda, wakirudi wanaishia airport. Wanaambia chukua mizigo yako rudi ulipotoka. Ni watu wengi sana mimi nawajua. Mungu amfanyie kila laheri, amlinde. Au kama mimi hajawahi kunikosea. Ni hizi vita za mtandao za hapa na pale, lakini hanaga mbaya. Majirani, kuna chai ya Auka kwa ngoja ni kublock. Let me block your ass. Kabla ya kukublock ngoja niingie huko. Nikuteni uongo ili nikublock vizuri. Unajua nani sudo? Unajiitwa kichwa ya mbuzi. Tulia hapo hapo kama moja. Auka anaga mambo mengi. Sema tatizo lake ni moja tu. Kikisha umana huwa anakimbia. Malimbuzi. Malimbuzi si ndio huyu hapa. Unanidang, ngoja ni kublock. Au si huyu hapa. Mali safi si huyu hapa, hayuko live. Wewe unakuja kuniandikia hapa eti nini wewe? Si ni kublock tu. Majirani au mimi ndo naona vibaya. Mali safi hayuko live, lakini huyu si ni mblock tu, huyu si ni adui wa maendeleo.
Block wa walimwengu. Block, block, block.
Block.
Block huyo.
Confirm.
Thank you.
Ndivyo kunavyokuja. Ameanguka. No, alikuwa don't block. Nimesha mblock already, yuko Shakahola. Aya. Ametoka yo Mungu. One block. Mwenye uwe Mungu pole sana. Yo Mungu anasema akienda live. Yo maskini. Mimi naangalia hayuko live hapa. Maskini chai ilikuwa. Basi ngoja tu one block. Najua hivi anasumbuka na Suda, anasema huyu mwanaharamu Bosskhan. Huyu Bosskhan mwanaharamu huyu. Namwambia maneno afana ni block mimi. Nimemkosea wapi huyu? Huyu shetani mkubwa. Usinitukane mimi sijakukosea. Mwenye moderator ambaye ana uwezo wa kublock one block jamani, hebu nisaidie hiyo kitu. Mimi hata sijui ni wapi niguse. Okay, hii hapa. Settings, mute moderator. Moderator hii hapa. Mbona sioni? Block hii hapa, mute. Nimemblock maskini. Alikuwa anaitwa nani? Sikumbuki. Huyu hapa, kichwa wewe, kichwa ya mbuzi. Nimemunblock. Nimemunblock. Hiyo ndio kuwa na kiherehere. Unblock kila mtu. Hapana, usinipangie. Ni unblock kila mtu ili iweje. Alikuwa na chai ya Lady J. Lady J naye ni nani? Si niliwaambia jana nataka chai ya Lady J mkakataa. Chai ya Lady J inakuja. Si evidence si hii hapa. Ngoja ni wapi? Niliwaambia mimi kazi yangu ni kuja hapa tunaenda nalo. Chai ya Lady J inakuja. Songea ameshaanza kufunguka majirani. Nilikuwa sijamaliza kabla ya kwenda huko, subiri kwanza nimalize ya uka. Auka. Auka, nimekuita mara 3. Auka mara 4. Auka mara 5. Auka. Watu wa mitandao sio wazuri. Wacha kuwa mwema sana kwa kila mtu. Wanasema Auka amedipotiwa. Hapana, Auka yuko hapa Amerika, yuko. Yuko hapa au ni maneno amedipotiwa, anadipotiwa. Hebu mwache ujinga, mwache ujinga kwanza. Auka alikuwa aende Kenya lakini hakuenda tena kwa sababu Mungu pia amemsaidia. Sababu yangetokea mambo mazito na mazito. But kuna kitu ambacho Auka anacho kwenye maisha yake ni mzigo. Anapenda kuamini kila mtu.
Na walienda kumshtaki immigration, by the way. I saw him last week. Oh, that's really good. But hawa wanawake pia walienda kumshtaki immigration. Sahi Sonke na Lady Day wanaitana babe. Chai inakuja, hakuna cha babe hapa. Na deportation sio kama mnavyofikiria majirani. From nowhere deportation haiwezi kuja tu from nowhere tu ghafla na bivu. Ukiamka unampandisha tu mtu ndege. Kuna process. Kuna process za kumpandisha mtu, but auka. Punguza nyege rafiki yangu, punguza nyege. Na upunguze marafiki wa TikTok. Hapa hakuna rafiki wa mtu. Hiyo nimekupa. Ni wachache. Hapa hakuna rafiki wa mtu. Watakuwa karibu na wewe lakini mwishoni watakutumia vibaya, mwisho watakuangamiza. Hivi kwa mfano tu ikitokee ghafla wewe umerudishwa Kenya, wale ambao ulikuwa unaita marafiki unacheka nao ndo watakuzomea hapa. Wallahi, I swear to God. Wale ambao unaomba ushauri na vitu vya mbalimbali, yani wakisikia umepanda ndege umerudishwa Kenya, hao hao watakuja watacheka. Ogopa. Si unaniona mimi hapa siku hizi nimeamua kukaa kivyangu vyangu. Sitaki mtu wa adhana au msalishaji. Wengi hapa ni wanafiki, wametuzunguka wanacheka na sisi, lakini hao hao ndo wabaya. Wabaya ni watu, sio wanyama. Na usiwahi kufikiria kwamba adui yako yule ambaye unahisi ni adui yako ndo atakufanyia ubaya. Hapana, huyo ambaye yuko karibu yako, rafiki yako, ndo mbaya wako. Sema we hujui. Mimi mambo ya inbox nijikute, mambo sio ya kupigiana simu nijikute. Tutakuja hapa tutasalimiana hapa, kila mtu aende kivyake. Kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu, ni kuja kuanikana. Ni kuja kuanikana hapa. Sema kuna watu wengine hatunaga aibu. Sasa utakuja kunianika mimi kitu gani? Hey, utakuja kunianika, unianike then ndo nikuletee makende. Kwa hadha nikupige makende ya uso. Nikupige makende ya uso mwenyewe ubaki unashangaa unasema, hey, nilijua nakuja kumwanika kumbe ndo anajianika. Angalia namna watu wameshangilia hii story na sio ukweli. Wameshangilia auka amepelekwa, auka amepelekwa. It is not easy. Auka anafanya kazi. So, ukiangalia analeta hiyo chai ya anguko la mwenzake ni nani? Malimbusi, rais wa Mazuzu. Ndo analeta chai la anguko ya mwenzake, mwanaume mwenzake.
We Boskero, uko nini bwana? Sema wajali wenzake na wanamwanika wanasema hiyo chai.
Wanani? Poa Oscar.
Wacha kuogopa wana nawe.
Mimi siogopi, sitaki wewe Rafumuli, mimi sinaga, sipo kwenye vita tena. Wewe hujui, kumbe wewe Rafumuli hujanisoma.
Shauri yako.
Sipo kwenye vita, mimi mpaka mtu amenichokoza. Adui yangu ni Mapangale peke yake, hao wengine wote sina uadui na mtu. Nilishatoka huko. Nikisema naogopa sasa inaonekana kwamba kuna upande natetea, kuna sitetei yoyote yule. But sipendi kuona mtu anafurahia anguko la mtu mwingine. Sio vizuri. Ni sawa sawa alivyokuja kushangilia ulivyofungwa miguu na mikono ukapelekwa jela. Unajua ni watu wangapi walikuwa wanashangilia TikTok? Kasoro mimi peke yangu.
Sikushikwa mimi, nikapunyea alikuwa ameshika. Lakini nilikuwa hapo kwa Sudo nikiuliza, ala, nimeshikwa saa ngapi?
Lakini nawe unashikwaga sana.
Shikiki bwana. Ameshikwa kwa TikTok.
Unakamatwa sana.
TikTok mimi nashikwa every day.
Kuna kipindi
Maana ndo maskani yangu hiyo. Twende nalo.
Kuna kipindi pia kipindi kile ulipoteaga. Ulishikwa ukaenda ukapotea miezi na miezi. Wewe mwenyewe ukatuletea story kweli ulikuwa umeshikwa na hivi umerudi.
Aha. Ala.
Wewe mwenyewe ulitoa
Ukose kupata ngoma. Ukishikwa, ngoja kutaarifu basi. Ukishikwa hapa Amerika, hata kama ni dakika moja, Iko kwa magazeti everywhere. Una Google utafuta Raf Muli, unampata live live.
Kioko.
Si kama Kenya ati unafichwa.
Mbona huyu anakuambia eti Rafu liacha kulala kwa mtaro? Kwani anakujua? Huyu
Nani huyo?
anaitwa ni Sudo, lakini eti Rafu liacha kulala kwa mtaro.
Ah, sawa, mwache.
Ajifurahishe.
Mwache, nalala kwa mitaro wapi huko? Wacha jifurahishe kwanza.
Nashangaa kuna Oh, basi. Na usikute ni mtu anakujua, ndio inavyokuaga. Mimi nimekuja kushangaa juzi.
Ah, hao wananijua,
Natukana. Sikia Rafu.
hao wananijua ndio wanatakaga zaidi.
Juzi
Maana nawaambiaga nipatie location nikuje.
mimi nimekuja kushangaa juzi nilikuwa natukana hapa kwa comment section na Sudo. Hiyo Sudo ilifungua majina ya BOSSKHAN zaidi ya mara 10 ikijirudia rudia, inakuja inatukana, inablokiwa, inafungua nyingine. Kumbe ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu hapa, ananitukana na sijui kosa langu ni nini, lakini chini ya maji mnacheka. Nilijuaje? Baada ya kuchukua ile Sudo nikaiweka, nikamtumia manager na account yangu ilivyokuwa imeondoka, hata hivyo haijarudi. Naletewa namba ambayo imefunguliwa na hiyo Sudo, nikabaki mdomo wazi, nikabaki kujiuliza Maie Otis, ni nini inaendelea? Kwa nini atumie namba yake kufungua Sudo na mwisho wa siku ndio hivyo tena? Nasikia kuna chai, ngoja tuangalie. Ngoja.
Kuna chai.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.